Kisha na habari hiyo sasa, habari nyingine tunaambia ugonjwa wa kipindupindu bado umeendelea kukita mizizi yake hapa nchini, ambapo tangu mlipuko wa ugonjwa huo ubainike ni miezi 9 sasa imepita bila kudhibitiwa, huku kila wiki wagonjwa wapya wakiendelea kubainika. David Ramadhani basi ana undani wa taarifa hiyo.
Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, mpaka sasa watu 21,021 wameshaugua ugonjwa wa kipindupindu nchini na Watanzania 329 wamepoteza maisha tangu ugonjwa huo uliporipotiwa kwa mara ya kwanza Agosti mwaka jana. Kaimu Katibu Mkuu Afya kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Michael John, amesema licha ya jitihada mbalimbali za kudhibiti ugonjwa huo, bado wananchi wengi wamebainika kutokuwa tayari kufuata kanuni za afya na usafi wa mazingira, miongoni mwa sababu zinazochangia kuendelea kwa ugonjwa wa kipindupindu.
Utapata elimu kuhusu kunywa maji safi na salama, lakini hakuna atakayekuja kuingia ndani ya nyumba yako kwa kukusimamia kuchemsha yale maji. Kwa hiyo nadhani unaweza ukaona kwamba tatizo la ugonjwa huu ni nini? Ni uelewa. Uelewa unachangia kwa kiasi kikubwa sana, na ambalo ndio sisi kama wizara tunahakikisha kwamba elimu hii iwafikie wananchi, waone hatari iliyopo katika kuchafua mazingira yetu na kula na kunywa vyakula ambavyo sio safi na salama.
Kipindupindu ni ugonjwa wa kuambukiza wa kuharisha unaosababishwa na vijidudu vya bakteria. Ugonjwa huu hutokana na matumizi ya maji yasiyo safi au chakula kilichoandaliwa katika mazingira yasiyo safi. Kipindupindu kinatokana na maambukizi vijidudu vya bakteria viitwayo Vibrio cholera. Vijidudu hivi hukaa kwenye majimaji na wadudu kama nzi wanaweza kuvihamisha kutoka sehemu moja mpaka nyingine. Maambukizi hutokea pale ambapo usafi wa maji, chakula, mazingira na binafsi haujazingatiwa. Kwa njia ya chakula, vijidudu huingia kwenye utumbo na kisha kushambulia seli za utumbo. Dalili huanza kujionyesha saa 24 mpaka 48 baada ya maambukizi kutokea. Kutoka Dar es Salaam, David Ramadhan.